Hapa namzungumzia mtu mzima Harmonize, K Konde Boy all the way kutokea kule Chito Hall, mkoani Mtwara nchini Tanzania. Bana, by the way, masaa kadhaa yaliyopita mtu mzima Harmonize bana amechafua hali ya hewa kupitia akaunti yake ya Instagram. Na by the way, moja ujumbe ambao mtu mzima Harmonize of course ametusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, ni ujumbe ambao unasomeka kwamba Maligend of course wamerudisha bifu, na hii ni baada ya kuona kwamba mimi Harmonize design fulani na wapita, lakini pia wamenikunjia au sio? Bana, huo ni ujumbe wa mtu mzima Harmonize akidai ya kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, of course wamerudisha bifu lao, na hii ni baada ya kuona yeye Harmonize design fulani kwamba anawapita. Bana, hayo sio maneno yangu mimi ambaye nakusogezea update hii kutokea pa BongoMedia1 is all about update ambayo imetolewa na mtu mzima Harmonize K Konde Boy kupitia official Instagram account yake. Na by the way, huenda ikawa ni verse ambayo inapatikana kwenye ngoma yake mpya ya mtu mzima Harmonize ambayo inatarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. By the way, unafahamu kwamba Harmonize wiki kadhaa zilizopita of course kupitia Insta story yake of course alitusanua ya kwamba kuna ujio wa ngoma mpya ambayo anytime ataenda kurelease. Na by the way, huenda vijembe hivi of course ikawa ni verse ambayo inapatikana kwenye ngoma yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka. Na by the way, unafahamu kwamba daily kumekuwa na ushindani mkubwa this time kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, na hapa tunazungumzia timu tatu of course, nikimaanisha kuna team Mondi, lakini pia kuna team Kondegang, lakini pia kuna team Kiba. Of course kumekuwa na ushindani mkubwa wa mashabiki, lakini pia kumekuwa na ushindani mkubwa wa wasanii hawa watatu hapa nikimaanisha mtu mzima Harmonize, Konde Boy kutokea pale KondeMusicWorldwide. Hapa namzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, lakini pia namzungumzia mtu mzima Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz all the way kutokea pale Usafini. Bana, Harmonize of course ameamua kichafue. By the way, unafahamu kwamba kwenye ngoma mpya mtu mzima Alikiba iliyotoka takriban kama mwezi mmoja uliopita, hapa nazungumzia ngoma Mediocre, moja ya chupa ambalo of course humo ndani mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alimwataki mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia akarusha vijembe kwa mtu mzima Harmonize. Unajua kwamba kuna moja mstari ambao unasomeka kwamba mpaka chini, au sio? Akimaanisha kwamba Harmonize basi unafahamu kwamba not siku kadhaa, naweza nikasema kwamba takriban kama mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita, of course kulikuwepo na of course ilikuwa ni siku ya mwananchi, siku ya wananchi, of course moja ya sheria ambayo ilifanyika pale uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Na basi unafahamu kwamba Harmonize aliingia kwenye stage akipita na kamba, kitu ambacho kilipelekea Harmonize kuweza kudondoka pale uwanjani. So katika ngoma Mediocre mtu mzima Alikiba mle ndani alimwataki mtu mzima Harmonize, na watu wakajiuliza why mtu mzima Ali Saleh Kiba of course yumo ndani amemwataki mtu mzima Harmonize, lakini wengi wao wakaenda mbali zaidi wakahisi huenda ni kutokana na mtu mzima Harmonize kuweza kumsaini mtu mzima Killy pamoja na Cheed. Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi wakizungumza kwamba hata before mtu mzima Harmonize akiwa kule Usafini, of course alikuwa hana mazoea na mtu mzima Alikiba. Lakini pia mtakumbuka kuna moja ya msiba ambao ulitokea kipindi ambapo Harmonize alivotia mguu wake pale, tuliona mtu mzima Hamo, not mtu mzima Alikiba, na pia akiondoka na timu yake. So wamekuwa ni watu ambao kiukweli wamekuwa hawana ushikaji kabisa, lakini pia wamekuwa ni watu ambao hata kikutana eneo moja of course wamekuwa hawasalimiani.
Na tukizungumzia mtu mzima Harmonize na mtu mzima Diamond Platnumz, mpaka this time wanafahamu ya kwamba ni watu ambao kiukweli hawana maelewano mazuri, na utashangaa why mtu mzima Diamond Platnumz ndo mtu pekee ambaye of course by the way unafahamu kwamba alimtoa mtu mzima Harmonize kimuziki. Why mpaka this time tunaona mtu mzima Harmonize na Diamond Platnumz wamekuwa kama paka na paka, naweza nikasema paka na panya, naweza nikasema hivyo, au wamekuwa ni watu ambao ni maadui ambao hawaelewani. Unajua, moja ya chuki kubwa ambayo msanii Harmonize anaitengeneza kwa mtu mzima Diamond Platnumz of course ni kuhusiana kwanza na zile milioni 600 ambazo lebo ya Wasafi iliyomtoza mtu mzima Harmonize kuweza kununua vitu vyote ambavyo alivipata kupitia Usafiri, nikimaanisha jina lake la Harmonize, lakini pia akaunti zake zote za social network ambazo zilitengenezwa na lebo hiyo ya Wasafi, lakini pia nazungumzia hati miliki ya nyimbo zote ambazo alirelease akiwa pale Usafini. So alitozwa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 600, kitu ambacho mpaka this time of course kinamuuma sana mtu mzima Harmonize. So mtu mzima Harmonize of course ameamua kuingia kwenye bifu kati ya mtu mzima Alikiba na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia na pia this time ameamua kuingia katikati. So naamini kabisa game hii ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania inaenda kuwa game ya ushindani mkubwa. So huenda tusitarajie kolabo yoyote ikatokea kati ya mtu mzima Harmonize featuring Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena, au Alikiba featuring Diamond Platnumz, au Alikiba featuring Harmonize, au Harmonize featuring Alikiba, au sio? Au Harmonize featuring Diamond Platnumz, kitu ambacho paka this time itakuwa ni ngumu sana kwa sababu tayari wasanii hao wameshaingia kwenye bifu nzito, na siku ya leo kama nilivyokusanua, Harmonize amedhihirisha kweli kwamba ana ugomvi na mtu mzima Harmonize, lakini pia na yeye ana ugomvi na mtu mzima Ali Saleh Kiba, na ndio maana amewapiga madongo kwamba design fulani this time Harmonize kama wameona kama anawapita, na ndio maana wao wameamua kurudisha bifu lao liendelee kama zamani ili kumzima mtu mzima Harmonize. Bana, by the way, una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe huu wa mtu mzima Harmonize kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba, kwa sababu ndo watu ambao of course yeye binafsi anawaita kama maligand, kwamba wameamua kurudisha bifu lao design fulani kuja kumpoteza mtu mzima Harmonize. Bana, basi kama nilivyokuambia, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.